Mpendwa mtazamaji, leo ni tarehe 9 ya mwezi wa pili, siku ya Alhamisi. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Ni Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 24 hadi ya 30. Tunaletewa habari za Yesu ambaye alikuwa katika mipaka ya Tiro na Sidoni. Alipoingia katika nyumba, akaja mwanamke mmoja ambaye amepewa kwa jina la Myunani, yani alikuwa ni Mgiriki, kabila lake alikuwa ni Msirofoinike. Alikuja kumwomba Yesu aweze kumtoa pepo aliyekuwa anamtesa binti yake. Majibu aliyotoa Yesu hayakuwa mazuri. Akasema kwamba si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Na yule mama akasema, naam Bwana, hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Basi Yesu akamwambia yule mama akasema, kwa neno hilo enenda zako. Na pepo akamtoka binti yule, na binti akawa mzima. Na watu walishangaa sana. Mambo matatu ya kujifunza. Ya kwanza, Yesu jibu analolitoa kwa huyo mama anatumia neno mbwa, kwamba si vizuri kutoa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Alikuwa anamaanisha kitu gani? Katika Agano la Kale na katika imani za Kiyahudi, mbwa alikuwa ni mnyama ambaye alikuwa anafananishwa kama ni kitu cha aibu sana. Matendo ya mbwa, mbwa wanaweza kafanya mambo yao hapo tu hadharani. Kwa hiyo wapagani au kwa watu wa mataifa mengine ambao sio wa Israeli walichukuliwa kama ni mbwa. Yaani watu ambao hawana hata haya, wanaweza kufanya mambo yao ya hovyo bila hata dhamiri zao kuweza kuwagusa. Na la pili, huyu mama ambaye ni Mgiriki kabisa alijua wazi kabisa mitizamo ya Wayahudi kwetu sisi ni mibaya. Lakini kwa sababu nina uhitaji, binti yangu anakaribia kufa, hata kama watu wanatutizama vibaya na kutupatia majina mabaya kama hayo, akasema nitamwendea Yesu. Na Yesu alitoa jibu lile lile baya. Akasema vyovyote vile, ninachotaka kwangu mimi ni uponyaji. Mafundisho ya kuunganisha ile wazo la kutazamwa kama kwa mtazamo mbaya, kuna watu wanakutazama vibaya na wakati wewe una uhitaji. Tufanye kitu gani? Kitafute kile unachokitafuta. Hata kama huyo mtu ana mtizamo mbaya kwako, anakuwazia maneno yake ni mabaya kwako, ng'ang'ana, tafuta kile unachokipata, utakipata tu. Huyu mama alinyenyekea sana, na hiyo ndio fundisho la tatu. Unapotafuta kile kitu ambacho unahitaji, uponyaji, nyenyekea sana. Kazini kwako umetukanwa, umenenwa mabaya, nyenyekea, waambie ndio. Sijui kwenye familia umetukanwa, umepewa majina machafu mpaka umedhalilishwa, nyenyekea. Hayo maneno yatapita, lakini baadaye mwishoni utakuja kukipata kile. Uweze kuwa na imani kubwa katika safari ya maisha yako kwamba Mwenyezi Mungu tukinyenyekea anatupatia kile tunachokihitaji. Na Mwenyezi Mungu akupatie haja ya moyo wako siku ya leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.